Muombe Mungu akupe kizazi chenye akili bora ili amani iwepo. Hizi familia mbili ambazo nimezitaja hazina amani. Amani imetoweka kwao, hawana amani tena, wako ndani ya msiba tunapozungumza sasa. Na hizo ni chache ambazo zimekuwa reported, ziko nyingi ambazo hazijatolewa taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo muombe Mungu akupe uko ndani uwe na akili bora wewe na watu wa nyumbani mwako wawe na akili bora ili amani iwepo. Na ndio maana wamama waliambiwa kwenye Tito, anasema wa nini? Muatie akili mabinti zenu. Wamama waliagizwa hivyo. Sasa jiulize mama ulioko hapa, kwa kiwango gani unaachilia ufahamu sahihi, akili sahihi kwenye kizazi chako? Kwa nini wamama tunalelewa huko? Kwa mama mwenye akili nzuri ataambukiza kwa watoto wake. Mama ana muda na watoto zaidi, anakaa na ni mlezi zaidi. Anasema watie akili.